Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi sahabatihi wa man walahu ba'd. Jana tuliweza kuafikiwa na Allah tabaraka wa taala, tukazungumzia kuhusu arrikaz ni nini na sharti zake za kutoa zaka, na almaadinu madini pia ni nini na sharti zake za kutoa zaka. Kisha mwenye kitabu akaendelea akisema, wala zakata fima siwa naami as-saimati wa yushtaratu laha alhawlu wakadha yushtaratu linnuqudi wattijara wa yushtaratu fi hadhihi alanwa'i an-nisabu aidan. Hii ni matni ya mwenye kitabu. Kwenye sharh anasema takallama almuallifu rahimahullahu huna an shuruti wujubi zakati fi thalathati amwali. Mwenye kitabu, mwenye sharh anatuambia kwamba huyu mtunzi wa kitabu cha Risalatul Jamia ameeleza sharti za kutoa zaka katika mali aina tatu. Sharti ya mali ya aina tatu, sharti zake za kutoa zaka ndizo alizozieleza katika haya maneno tuliyosoma juu. Ni mali gani? Ni an-naam. An-naam, na tulisema ni kwa nini ulama wametumia lugha hii ni an-naam, likatharati naamillahi ta'ala ala ibadihi, ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia sana waja wake katika neema zake, ambapo kwamba ni mbuzi, kondoo, ngamia na nini na ng'ombe. Kwa hivyo amezungumzia kuhusu sharti za zaka za ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wanaqdaini, naqdaini ni adhahabu wal fidda. Amezungumzia vile vile sharti ya dhahabu na fidda. Wa urudhu tijara, na mali ya biashara. Akianza kueleza moja moja, anasema fa amma shurutu ujubi zakati fi na'ami, ama sharti za kuweza kwamba wale ng'ombe ulionao, ngamia ulionao, sawa, mbuzi na kondoo ulionao, ili wawe ni lazima kutolewa zaka. Fakad dhakara minha thalathatu shurutin, ametaja sharti tatu za kuweza, zikipatikana sharti hizo ndio imewajibika kutolewa zaka, zikikosekana ina maana kwamba zaka imeruka. Shartu alawwal, sharti ya kwanza, antakuna saimatan. Sharti ya kwanza, ng'ombe ulionao, ngamia, kondoo, mbuzi, ili wawajibike kutolewa zaka ni lazima wawe ni wenye kuchungwa. Na maana ya asaima hapa ni kwamba wanaenda malishoni asubuhi, jioni kurudi wapi? Nyumbani. Na maana ya kwamba wale ng'ombe ambao hawapelekwi malishoni kwenda na kurudishwa, huachwa pale pale, ina maana hawajibiki kutolewa zaka. Sharti ya kwanza. Kisha isitoshe, ni lazima ihakikishwe kwamba hawa ng'ombe wakipelekwa kwenda malishoni wanapelekwa katika sehemu ambazo kwamba ni halali wao kula, ima labda umelipia pale pahala, ima ni bara tu, hakuna mtu yeyote wala si kwa mtu sawa, ima mwenyewe ameruhusu. Ni lazima uhakikishe kwamba hapo wanapopelekwa na hizo nyasi wanazokula ni halali yao. Ina maana ya kwamba ikiwa watakuwa wanaenda malishoni asubuhi na jioni, lakini wanaenda kiwiziwizi, Sawa, wanajua bwana mwenye hili shamba au hii sehemu mwenyewe hayuko, labda huja hapa baada ya miaka miwili mitatu ndio wakaja. Kwa hivyo wao kawa wanafanya nini? Wanapeleka hao ng'ombe baada ya mwaka, au ngamia ama mbuzi au kondoo, ni haramu kutolewa zaka, na ukitoa utapata madhambi. Kwa hivyo ni lazima wewe ni kuchungwa. Sasa kuna wale ng'ombe au mbuzi tunaona wanaojizungukia, hata hapa pia tunaona, ukipita barabarani, ukienda pale Kindu pale utawaona wamekaa wachafu kabisa, wamejilalialia tu mabarabarani. Hao ni haramu, hawafai kutolewa. Kwa sababu nini hawafai kutolewa? Kwa sababu hujui walichokila ni cha halali au ni cha haramu. Kwa hivyo pia ng'ombe ambao kwamba au mbuzi wanaojitokea wenyewe wakaenda wakalisha, kisha jioni wakarudi, hao pia ni haramu, hufai kuwatolea zaka. Ni lazima kuwe na mtu anayesimamia na kuhakikisha kwamba hawa wanakwenda kula katika nyasi au katika malisho ambayo kwamba hayana mushkili yoyote. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni lazima ni asaima, ni lazima wawe ni wenye kuchungwa. Sharti ya pili katika sharti za ng'ombe au wote hao tuliwataja, an yamdhiya alaiha haulun kamilun mutawalin wa hiya fi milki almuzakki. Ni lazima sharti ya pili tuseme ng'ombe wanaanza kuanzia 30, sawa. Sasa hawa ng'ombe wakiwa wamefika ni 30, mwaka wazungukiwe na mwaka mzima bila kupungua ng'ombe hata mmoja. Waliyadhu billahi min dhalika, kunao baadhi ya wafugaji au baadhi ya matajiri wanavyofanya ufanyaje? Hawa ni ng'ombe si 30 wamejibika kutolewa zaka. Hawa mbuzi si ni 40 wamewajibika kutolewa zaka. Hawa ngamia si ni watano wamewajibika kutolewa zaka. Na sharti yake lazima wote wazungukiwe katika na mwaka. Na sharti nyingine si kuzungukiwa na mwaka tu, wazungukiwe na mwaka bado wakiwa katika milki yako, sawa. Sasa mtu ufanya vipi? Unajua ana ng'ombe hawa 30, si ndio? Anaona bado mwezi mmoja sasa mwaka ufanya nini ukamilike, humuuza ule ng'ombe mmoja. Watabakia wangapi? 29, amewajibika kutoa zaka. Kisha ule mwezi ukimalizika watakuwa waliozungukiwa na mwaka ni ng'ombe wangapi? 29. Kisha yuaenda baadaye yonunua yomrudisha. Zile pesa yoziweka hazitumii, kwa sababu sasa yeye wadili na wanyama, hadili na pesa, sawa. Kwa hivyo itakuwa zile pesa ni kitu nyingine na hao ng'ombe ni kitu, kwa hivyo itakuwa yeye hakuwajibika. Kwa hivyo mwaka ukimalizika, ule mwezi ukimalizika, yuaenda kumnunua tena ile ng'ombe yafanya nini? Au mara nyingine yuwasubiri paka labda mwaka umekaribu na kumalizika, au wauze haswa. Na malengo ya kuwauza si kwamba hataki tena mifugo, atawauza akijua wazi kabisa kwamba nitakwenda nitanunua tena, nitapata faida hapa, kisha ninunue. Lakini malengo makubwa si kwamba nifanya ni biashara, malengo makubwa ni kufanya nini? Ni kukimbia ile zaka. Hili ni haramu, haifai mtu kufanya hivi, ni makosa, na akifanya itakuwa hawajibiki zaka, lakini jua kwamba ni masuhulia waenda kujiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima sasa. Kuna kitu nyingine hapa. Hawa ng'ombe mathalan, sawa, ni wangu wameenda labda kesho ndio wanazungukiwa na mwaka. Kwa bahati mbaya wakati ukafika mimi nikafariki, sawa. Pale nitakapofariki inakuwa si miliki yangu tena, sijui tumeelewana, inakuwa si miliki yangu. Kesho ikifika ambapo kwamba nimezungukiwa na mwaka tayari yale mali yashatoka katika miliki yangu yameingia kwa nani? Kwa warithi. Sasa hatutawaambia hawa warithi kwamba ni lazima nyinyi mtoe zaka, kwa sababu wao kuanzia walipoanza kuwa wamiliki kuwa ni haki yao, washazungukiwa na mwaka, hawajazungukiwa na mwaka. Kwa hivyo itakuwa bado kwa wao haina lazima kutolewa zaka. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kwamba wazungukiwe na mwaka, na si kuzungukiwa na mwaka tu, bado ni milki ya yule aliowamiliki kuanzia mwaka. Yawezekana kwa walizungukiwa na mwaka kisha ukaniuzia mimi wote, kwa hivyo mimi nitawajibika nitoe zaka kwa sababu hao ng'ombe wamezungukiwa na mwaka. Walizungukiwa na mwaka wakiwa kwako, lakini ukiwa kwangu bado hawajazungukiwa na mwaka. Kwa hivyo ni lazima pia huku kuzungukiwa na mwaka wawe bado katika milki ya yule ambaye kwamba aliwamiliki kuanzia mwanzo wa mwaka. Na hafai kutoa zaka yule ambaye kwamba wale ng'ombe si wake.
Si miliki yake. Kivipi? Yawezekana labda mimi ndo ni mchungaji, nachunga ule ng'ombe kuanzia mwaka mzima, na mimi ndo najua hali yao, najua maendeleo yao, najua kila kitu chao, lakini wako si wako. Wewe hufai kutoa zaka, hufai kuwatolea zaka. Yeye mwenyewe ndo atakuja, atajua vile atakavyotoa, atampa nani, atafanya nini, lakini wewe huwezi ukawa ukajitegemele mbele, madamu mimi ndo naangalia bwana, mimi ndo na haki, najua una haki kwa chako, si chako hiki, utakutolea vipi zaka? Kwa hivyo ni lazima yule ambaye kwamba mwenyewe ndio atakayehusika katika kutoa zaka. Yule ambaye kwamba ni mwangalizi, hapana, hawezi kutoa zaka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la zakata fi malin hatta yahula alayhi alhaulu, mali hayawajibiki kutolewa zaka mpaka zungukiwe na nini? Zungukiwe na mwaka. Sawa, hii ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, antakuna niswaban, kiwango kifike, lazima kifike kile kiwango. Sawa, waweza kuzungukiwa tena miaka 5, lakini bado maskini niko na mbuzi wanne, nitajibika kila mwaka kwa kuwa umezungukiwa na mwaka hao nitoe tu, kwa kuwa ni milki yangu nitoe tu? Hapana, lazima wazungukiwe na mwaka. Kwa hiyo unapelekwa katika malisho ya halali, lakini kwa bahati mbaya kiwango hakijafanya nini, hakijafika, basi sheria haitokukalifisha. Na wayakhtalifu nisabu kulli naw'in an nisabin ghairihi wal kalamu fihi tawil. Ni wanasema kila mnyama wana kiwango chake. Hawa ni watano ngamia, hawa ni 40, hawa ni 30, hawa ni 40. Na si kwamba ukimiliki ngamia watano utatoa ngamia mmoja. Da, basi sidhani kama kuna mtu angelimiliki. Naona basi ni hasara hiyo kubwa. Kuna vile namna ambayo kwamba unatoa mbuzi, ni mbuzi wa miaka mingapi, ukifikisha ngamia, kuna mpaka kiwango kikifika ndio utawajibika kutoa nini? Kutoa ngamia. Na vile vile pia ng'ombe, hutoi ng'ombe kwamba tayari ni mkubwa, ati hapana. Unatoa tu kale ka ng'ombe kajidogo na mengineyo. Tutakuja kueleza inshallah taala moja baada ya moja. Asema wa min shuruti aidan, yeye ametaja sharti tatu mwenye kitabu huu. Mwenye sharhi anasema wa min shuruti aidan an takuna ghaira amilatin fi harthin wa nadhin wa hamlin wa nahwi dhalika, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam laysa ala alawamili shay. Sharti nyingine ili hawa ng'ombe hata wafike 500 ili wawajibike kutolewa zaka, wawe ni ng'ombe ambao hawafanyishi kazi. Kuna mtu ambaye kwamba ana ng'ombe wake anawakodisha kwenda kulima, sawa. Kuna mtu ambaye kwamba anayewakodisha labda kubeba mimba, kwa sababu vile wao ng'ombe wake mashallah ni mbegu. Mtu anambia basi nipatie mimi basi kwa muda fulani, huyo mimi nitamwangalia akizaa, kuna kitu fulani nitafanya nitakupa, lakini yule mtoto atakayezaliwa itakuwa ni wangu si wako. Wako tunafanya hivyo, si ndio? Pia ng'ombe kama hawa hawatolewi zaka, hata wewe ni 500. Kazi yao wao nini? Ya kulima, kubeba mizigo. Tunaona kuna sehemu zingine watu wanalimisha ng'ombe ama wanalima kupitia ng'ombe. Sasa ng'ombe kama hawa wawe wanachungwa, wawe wamefika kiwango, iwe ni miliki yako, sawa. Maadamu wanafanyishwa kazi, hawa hawatolewi zaka. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ng'ombe wa aina yote anayefanyishwa kazi kwa namna yoyote itakavyokuwa, bora yofanyishwa kazi tu, huyu ng'ombe hafanyi kazi yake kubeba manyasi kila jioni jioni, kupeleka mizigo, kusafiri, yeye amewekwa special kwa kazi, basi ng'ombe kama huyu pia hatoruhusiwa kutolewa zaka. Inshallah taala kesho tutakueleza wa amma shurutu wujubi zakati naqdaini, dhahabu na fedha, ikifi sharti zake ni gani na kiwango chake nacho pia ni gani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.